Maswali ya kawaida, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru anauliza, je, lini serikali itaajiri walimu wa kutosha kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi? Swali hili
Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Katimba, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya jitihada kila mwaka kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari. Katika kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023 serikali iliajiri walimu 29,879 wakiwemo walimu 16,598 wa shule za msingi na walimu 13,281 wa shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023-2024 serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 ambao watapangiwa vituo vya kazi katika maeneo yenye upungufu ili kupunguza upungufu uliopo.
Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja la nyongeza. Pamoja na kazi nzuri ya serikali katika kuendelea kuajiri walimu, je, serikali ina mkakati gani wa kuboresha mazingira ya kazi pamoja na motisha kwa walimu hususani wale wanaoishi na kufanya kazi vijijini? Hili ni muhimu ili kuzuia walimu wengi wanaokimbilia mijini na kusababisha upungufu wa walimu vijijini. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, hoja ya Mheshimiwa mbunge ni hoja ya msingi na serikali inatambua umuhimu wa motisha kwa walimu na hasa wale ambao wanafanya kazi vijijini ili waweze kufanya kazi kwa hamasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali katika eneo hili kwanza ni kujenga nyumba za kuishi kwa walimu ili kuboresha mazingira yao ya kazi wanapokuwa wanafanya kazi katika maeneo ya vijijini. Na katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imeshajenga nyumba 253 ambazo zinabeba familia mbili. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mkakati wa kuboresha mazingira ya walimu wanaofanya kazi vijijini. Lakini pili, serikali inaendelea kuhakikisha kwamba walimu wanalipwa malimbikizo yao na stahiki zao kwa wakati. Na katika mwaka 2022-2023 serikali imelipa jumla ya bilioni 22.73 za madeni ya walimu yasiyokuwa ya mshahara. Kwa hiyo hii ndio mikakati ambayo serikali inaendelea kufanya ili kuhakikisha kwamba walimu wanaofanya kazi vijijini wanafanya kazi kwa hamasa.
Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, mbunge wa Muhambwe, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Florence Samizi anauliza, je, lini serikali itajenga miundombinu ya shule ya sekondari Mkungwa ikiwemo mabweni, bwalo na madarasa Muhambwe?
Naomba swali langu namba 100.
546. Kidato cha tano wapo 377 na kidato cha sita 169. Vyumba vya madarasa vinavyohitajika ni 14 na vyumba vilivyopo ni 14, hivyo hakuna upungufu. Mabweni yanayohitajika ni 8, yaliyopo ni 7 na kuna upungufu bweni moja. Juhudi zinazofanywa na halmashauri ya Kibondo kutafuta fedha za kuongeza bweni moja ili kuondokana na upungufu uliopo. Mheshimiwa Spika, shule haina bwalo. Wanafunzi wanatumia jengo lililokuwa la sanaa na maonyesho wakati eneo lilipokuwa kambi ya wakimbizi. Jengo hili ni dogo likilinganishwa na wanafunzi 546 waliopo shuleni kwa sasa. Mheshimiwa Spika, kuanzia mwaka 2025-2026 serikali itaendelea kutenga fedha za kujenga bwalo na miundombinu mingine kila mwaka wa fedha katika shule zisizokuwa na bwalo kwa kuanzia na shule ya sekondari ya Mkugwa.
Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, swali la nyongeza.
Naishukuru sana serikali kwa majibu yake mazuri. Pamoja na majibu hayo, je, serikali haioni iko sababu ya kuleta pesa haraka kwa ajili ya mabinti hao 500 ambao wanakula ovyo ovyo bila kuwa na bwalo? Swali la pili, shida iliyoko Mkugwa Sekondari ipo pia Busagara na Kumgogo. Je, serikali haioni ipo sababu ya kutenga pesa haraka kwa shule hizi za kidato cha tano na cha sita ili ziwe na mabwalo kunusuru maisha ya watoto hawa mashuleni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tayari nimeshakutana na Mheshimiwa mbunge na tumezungumza kwa kina kuhusiana na changamoto hizi za miundombinu katika shule zake alizozitaja. Kwa hiyo niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kama tulivyoongea, swala hili linafanyiwa kazi na kupitia mapato ya halmashauri serikali itatenga fedha kwa ajili ya kujenga bwalo katika shule hiyo ya Mkubwa Sekondari. Lakini kuhusu swali lake la pili ya kujenga miundombinu katika shule ya kidato cha 5 na 6, pia nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaliwekea kipaumbele swala hili ili fedha ziweze kutengwa na kujenga miundombinu hii muhimu kwa ajili ya wanafunzi katika shule hizi.
Mheshimiwa Jenjeri James Ntate, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Rita Kabati.
Mheshimiwa Jenjel James Ntate anauliza, je, lini serikali itaajiri wataalamu wa maabara shule za sekondari ili kupunguza mzigo kwa walimu wa sayansi kufanya kazi kama wataalamu wa maabara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwepo kwa wataalamu wa maabara shuleni. Wataalamu wa maabara ni wasaidizi muhimu wa walimu wa masomo ya sayansi hasa katika kufundisha kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, kati ya mwaka 2020 2021 hadi 2022 2023 serikali iliajiri wataalamu wa maabara 165 ambao walisambazwa katika shule mbalimbali za serikali kadri ya mahitaji. Serikali itaendelea kuajiri wataalamu wa maabara kila mara nafasi za kuajiri zinapotolewa kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, kwa sasa walimu wa masomo ya sayansi wamekuwa wakitumika kuandaa vifaa na kemikali kwa ajili ya mazoezi kwa vitendo na mitihani. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu wa masomo ya sayansi nchini kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali madogo mawili. Kwanza nipongeze majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Je, walimu kuandaa vifaa vya maabara hamuoni kama mnapunguza muda wa mwalimu kuandaa masomo yake? Swali langu la pili, kwa kuwa kutunza maabara ni fani inayotambulika, je, kwa kufanywa na mtu ambaye hana utaalamu hamwezi kusababisha madhara ya kiutendaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali yake yote mawili kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuhusu upungufu wa wataalamu wa maabara, lakini serikali inaendelea na jitihada ya kuhakikisha kwamba inaajiri wataalamu hawa wa maabara. Lakini kwa wakati huu serikali inatumia walimu hawa wa sayansi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea na masomo yao. Sasa sababu ya msingi pia ya kuwatumia walimu wa sayansi ni kwamba walimu wa sayansi na wataalamu wa maabara fani zao zinaingiliana. Kwa hiyo katika mafunzo mtaalamu wa maabara mwalimu wa sayansi anaweza kufanya kazi ile ambayo mtaalamu wa maabara anaifanya. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jitihada hizi ni za makusudi kabisa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kupata elimu na hasa katika masomo ya sayansi, lakini serikali inaendelea na utaratibu wa kuajiri hawa wataalamu wa maabara, na wakishaajiriwa wale walimu wa sayansi wataendelea na kazi zao na wataalamu wa maabara wataendelea na kazi zao za kitaalamu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Angeline Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa Ilemela, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula anauliza, je, lini ujenzi wa kingo za mto Msuka Ilemela utakamilika ili kuepusha vifo vya mara kwa mara pindi mvua zinaponyesha? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira.
Mheshimiwa Spika, ujenzi wa kingo za mto Msuka unaendelea, ambapo hadi sasa ujenzi wa daraja na kingo zake zenye urefu wa takribani mita 500 umekamilika. Aidha, halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Ilemela kupitia mradi wa Tanzania Cities Transforming Infrastructures and Competitiveness ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia imeomba kiasi cha shilingi bilioni 6.7 kwa ajili ya ujenzi wa barabara na kukamilisha ujenzi wa kingo za mto Msuka, ambapo ujenzi wake utaendelea baada ya fedha hizo zilizoombwa kupatikana.
Mheshimiwa Angeline Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa uwezo wa manispaa ya Ilemela ni mdogo kukabiliana na athari za mafuriko, je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha mto huu ambao ni kilomita 4.9 badala ya kutegemea pesa za wafadhili ambazo hazina uhakika? Swali la pili, jibu lake la msingi ameongea kwamba ujenzi unaendelea. Je, Mheshimiwa Waziri anatambua kwamba wataalamu wamemdanganya kwa kuwa ujenzi ule umesimama toka 2018? Yuko tayari kuambatana na mimi ili akajionee mwenyewe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mabula. Mheshimiwa Spika, kutokana na athari kubwa iliyojitokeza ya maji ambayo yameenda kuharibu miundombinu ya skuli, maji ambayo yameenda kuharibu makazi ya wananchi, lakini baadhi ya shughuli nyingine pia zimeathirika. Nimwahidi tu Mheshimiwa kwamba katika bajeti ya fedha ijayo tutahakikisha ujenzi wa kingo wa mto Msuka, tunahakikisha tunatenga fedha kwa ajili ya kuupa kipaumbele. Hilo asiwe na wasiwasi, na tutahakikisha kwamba tunaenda kuondosha changamoto hiyo. Lakini Mheshimiwa, nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba nipo tayari kuambatana na yeye kuenda kuona athari ambayo imejitokeza na kuona namna ambavyo tunaweza tukawasaidia wananchi. Baada ya bunge hili, nimwahidi Mheshimiwa tutakwenda pamoja kwenda kuona athari iliyojitokeza. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Jacqueline Andrew anauliza, je, nini mpango wa serikali kuwezesha upatikanaji wa vitabu shule za msingi ambazo zimeanza mtaala mpya wa Kiingereza kuanzia darasa la kwanza? Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Omar Kipanga, Naibu Waziri, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi kwa madarasa yaliyoanza kutumia mtaala ulioboreshwa, yaani darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la tatu. Serikali imechapa na kusambaza nakala 9,818,251 za miktasari, vitabu vya kiada na kiongozi cha mwalimu kwa mchanganuo ufuatao: Nakala 509,582 za miktasari na mtaala ulioboreshwa wa elimu ya awali, msingi na sekondari. Nakala 8,000,000 za vitabu vya kiada vya kimacho, yani maandishi ya kawaida kwa darasa la awali. Darasa la kwanza 43,785 za vitabu vya maandishi yaliyokuzwa. Nakala 6,990 za vitabu vya breli na nakala 1,183,568 za viongozi vya mwalimu. Vitabu hivi vimesambazwa kwa uwiano wa kati ya 1.2, yani kitabu kimoja kwa wanafunzi wawili mpaka kitabu kimoja kwa wanafunzi wanne. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, vitabu ambavyo vimesambazwa na ambavyo havijasambazwa ni sawasawa na 9%. Je, serikali imejipanga vipi kukamilisha 9% zilizobaki? Swali langu la pili, kutokana na jiografia ya mkoa wetu wa Tabora na ukubwa, na ni ya kwanza kwa ukubwa kwa mkoa, kwa nchi nzima, je, serikali ina mpango gani wa mkakati kuhakikisha mkoa huu unapata kipaumbele katika usambazaji wa vitabu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jacqueline kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna baadhi ya mikoa ambayo vitabu hivi havijafika kwa 100%, na naomba nitaje mikoa hiyo kama ifuatavyo. Ni mkoa wa Iringa, Katavi, Mara, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Rukwa, Shinyanga, Simiyu, Songwe pamoja na Tabora aliyoitaja Mheshimiwa mbunge. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, kazi ya upelekaji wa vitabu hivi vilivyosalia 9% inaendelea na tunakadiria mpaka kufika mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha usambazaji wa vitabu hivi kwa 100%. Lakini katika eneo lake la pili kuhusiana na swala la Tabora kukipa kipaumbele, nimuondoe wasiwasi kwa vile tunatarajia ndani ya mwezi huu vitabu hivi vimefika katika mikoa yote ikiwemo na mkoa wa Tabora. Basi na mkoa wa Tabora nao tutaupa kipaumbele kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi huu wa 5 vitabu hivi vyote vinafika kwa 100%. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kweli mjitahidi kwa sababu mitihani watoto watafanya inayolingana, wale waliopata kwa muda na wale waliochelewa kupata. Kwa hiyo ni muhimu mlipe kipaumbele hili jambo, kama ulivyosema mwezi huu, manake mwanzoni mwa Juni tayari watoto wote wawe wamepata vitabu. Asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Spika,
Christine Ishengoma anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kusaidia wachimbaji wadogo wa madini wilaya ya Ulanga? Swali hili linajibiwa na Waziri Wizara ya Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuwasaidia wachimbaji wadogo nchini wakiwemo wachimbaji wa madini wa wilaya ya Ulanga unahusisha mambo yafuatayo. Moja, kuwekeza zaidi katika utafiti wa kina kugundua uwepo wa madini katika maeneo mbalimbali ili kuwaongoza vizuri wachimbaji wadogo. Pili, utoaji wa leseni za uchimbaji kwa wachimbaji wadogo. Tatu, kutoa elimu ya matumizi ya teknolojia sahihi ya uchimbaji ili kuongeza tija. Nne, huduma ya uchorongaji kwa gharama nafuu kupitia Shirika la Madini Tanzania STAMICO. Tano, upatikanaji wa mikopo nafuu kwa wachimbaji. Na sita, fursa ya ukodishaji wa mitambo na vifaa chini ya usimamizi wa STAMICO.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
asante sana kwa majibu mazuri. Licha ya majibu mazuri ya serikali, na maswali mawili madogo. Kwa kuwa wachimbaji hawa wamefanya hii ya uchimbaji kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka mingi kwa shida. Je, haya majibu mazuri uliyoyatoa, mpango huu utatekeleza lini? Swali langu la pili, kwa kuwa hawa wachimbaji wadogo wengine wana tayari leseni kwenye vitalu hivyo wanavyochimba kwa shida, je, kuna mpango gani wa serikali wa kuwaunganisha na wawekezaji ili waweze kufanya uchimbaji wa ubia?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utekelezaji, tumekwisha kuanza utekelezaji wa mpango ambao nimeuainisha. Tayari mwaka 2022 timu ya GST ilitumwa kwa ajili ya kufanya utafiti na utafiti ule ulikamilika na ukawasilishwa katika ofisi za wilaya ambayo pia imeainisha maeneo ambayo yana sehemu rafiki ya uchimbaji kwa wachimbaji wadogo, lakini pia zoezi la utoaji wa leseni linaendelea na kuunganisha pia na benki na taasisi za fedha, kazi hii inaendelea. Nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba sio kwamba tunategemea kuanza, inaendelea hivi sasa na wachimbaji wa wilaya ya Ulanga pia watanufaika katika hili. La pili, la kuhusu kuwatafutia wawekezaji, kuwatafutia wachimbaji hao wawekezaji. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya madini kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 kimeeleza wazi, kimetoa nafasi ya wachimbaji wadogo kupata msaada wa kiufundi pale ambapo wanaweza kuwapata wawekezaji wa kuingia nao makubaliano. Sisi kama wizara tutaendelea kuwasimamia wachimbaji wadogo ili waweze kupata msaada huu wa kiufundi na waongeze tija katika uzalishaji wao. Sambamba na hiyo pia tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali na safari mbalimbali za nje ya nchi kuwakutanisha na wawekezaji wakubwa ambao wanaweza kuingia nao bia kwa ajili ya kuongeza tija kwenye uzalishaji wao.
Mheshimiwa Sebastian Kapufi, swali la nyongeza.
Nini kauli ya serikali katika kutatua mgogoro wa muda mrefu wa kikundi cha Kagera dhidi ya serikali ya kijiji cha Dirifu katika manispaa ya Mpanda?
Mheshimiwa Waziri, kama unayo majibu umjibu Mheshimiwa.
Mgogoro huu na ufahamu, na nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge nitakwenda mwenyewe kwa ajili ya utatuzi wa mgogoro huu.
Asante sana Mheshimiwa Vedastus Manyinyi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa shirika la STAMICO ndio walezi wa wachimbaji wadogo, huku na hili shirika lina jukumu kubwa la kufanya biashara, ni lini sasa hawa wachimbaji wadogo watakuwa na kurugenzi yao inayowasimamia kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya shughuli zao vizuri?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, chini ya ofisi ya kamishna kipo kitengo maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo ambao wanasimamia na kuwashughulikia wachimbaji wadogo. Kazi ambayo anaifanya STAMICO ni kazi ya ulezi ambayo pia imesaidia sana hasa kuboresha uchimbaji mdogo hapa nchini Tanzania. Kwa vyote viwili hivi vitafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana tunaona wachimbaji wadogo wameendelea kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu la Tanzania kupitia sekta ya madini kwa sababu ya ushirikiano wa maeneo haya mawili ya ofisi ya kamishna pamoja na STAMICO kama mlezi.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa Ulanga, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Salim anauliza, je, lini serikali itajenga barabara Ifakara Malinyi na Mtumbo Mahenge mjini hadi Lupiro kwa kiwango cha lami?
Asante Mheshimiwa Spika, sasa naomba swali langu 93 lipate majibu ya serikali.
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Spika, serikali imesha saini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Kidatu Ifakara Lupilo Malinyi Londo hadi Lumecha kwa utaratibu wa EPC plus F. Kwa kawaida ujenzi wa barabara kwa utaratibu wa EPC plus F unahusisha kufanya usanifu wa barabara kabla ya kuanza ujenzi. Kwa sasa mkandarasi ameanza na anaendelea na usanifu wa kina. Aidha, serikali na wakandarasi wanaendelea na taratibu za kupata fedha kwa ajili ya malipo ya awali kwa miradi yote ya EPC plus F ikiwemo barabara hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa sababu mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati, je, serikali haioni umuhimu wa kuharakisha ujenzi wa barabara hizo ili kuondoa adha inayowakumba wananchi wa jimbo la Ulanga, Mlimba, Kilombero pamoja na Malinyi? Swali la pili, kutokana na adha kubwa wanaoipata wanaulanga na ni kilio cha miaka mingi sana cha wanaulanga, kama serikali inaendelea kutafuta bajeti kubwa ya kutatua kero ya kuunganisha mikoa, je, serikali haioni umuhimu hata wa kuunganisha hizi wilaya mbili za Malinyi na Ulanga kwa sababu adha yake imekuwa ni kilio cha miaka mingi sana? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kama ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunajua mkoa wa Morogoro ni kati ya mikoa yenye uzalishaji mkubwa sana wa chakula, lakini pia na shughuli mbalimbali ikiwemo madini katika wilaya yake. Mheshimiwa Spika, ndio maana serikali imekuja na utaratibu wa kutaka kuijenga hii barabara yote kuanzia Ifakara, Malinyi, lakini pia Lupilo kwenda Mahenge mjini. Na ndio maana katika kuiunganisha hii wilaya ya Ulanga na Mahenge tunaunganisha pale Lupilo kwenda Mahenge na kuiunganisha toka Lupilo kwenda Malinyi. Na dhamira ya serikali inaonyesha kwamba hii barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Eid Kasim Eid, mbunge wa Msalala, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Idi anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Solwa hadi Kahama kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Kahama Solwa yenye urefu wa kilomita 79.96 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Hadi sasa jumla ya kilomita 6.1 zimekamilika kujengwa. Aidha, kazi za ujenzi wa jumla ya kilomita 1.2 zinaendelea katika miji ya Ngaya mita 400, Bulige mita 400 na Solwa mita 400 na umefikia asilimia 68.
Kwa sehemu iliyobaki, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na kazi ya ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Eid Kasim Eid, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza la nyongeza ni lini sasa serikali itaanza rasmi ukarabati wa barabara inayotoka Ntobo, Busangi, Ngaya mpaka Didia kwa kuwa tayari barabara hii imeshapandishwa hadhi? Na swali langu la pili nitaka kufahamu ni lini sasa serikali itamaliza mchakato wa upembuzi yakinifu mapema barabara inayotoka Busisi, Nyang'hwale, Chela mpaka Busangi mpaka Kahama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya kwanza iliyoitaja tayari tumesha sign na sasa hivi tunachosubiri tu ni kumkabidhi mkandarasi, yani site possession, ili aweze kuanza hiyo ujenzi wa hiyo barabara. Na kuhusu barabara hizo alizozisema ya kutoka Busisi Ngoma hadi Karumwa, Karumwa hadi Nyankumbu na Karumwa Nyangorongo hadi Kahama, Mheshimiwa Spika, tuko tunaendelea na usanifu, lakini barabara ya Karumwa Nyankumbu na Karumwa Nyangorongo hadi Kahama tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha manunuzi ya mhandisi mshauri. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa.
Mheshimiwa Deo Mwanyika anauliza, je, lini serikali itajenga miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo ya wakulima wadogo wa chai tarafa ya Igominyi Njombe? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Kilimo Mheshimiwa David Silinde.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeanzisha mkakati wa muda mrefu wa kuwawezesha wakulima wadogo wa chai katika mkoa wa Njombe kwa kuwawekea miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba yao. Ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ndani ya tarafa ya Igominyi yenye hekta 1021.52 itanufaisha zaidi ya wakulima 934 kutoka katika vijiji vya Iboya, Ihanga, Itipula, Mgala, Igoma, Iwungilo, Ngalanga, Uliwa, Kifanya, Lilombwi, Lwangu, Luponde na Utengule. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeanza utekelezaji kwa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika mashamba ya Igoma, Lwangu, Iwungilo, Kifanya na Ireko, ambapo ujenzi wa miundombinu yake utaanza katika mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina zitaendelea katika mashamba yaliyobaki kwa ajili ya kupata makadirio ya gharama za uwekaji wa miundombinu ya umwagiliaji.
Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni lini serikali itaboresha skimu ya umwagiliaji Nyamaruru jimboni Busanda? Lakini swali la pili, nini mkakati wa serikali kutumia Ziwa Victoria kuhakikisha kwamba skimu za umwagiliaji zinajengwa na tunaweza kuboresha uzalishaji wa mazao ya chakula?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kuhusu maboresho katika skimu ya Nyamalulu, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge katika jimbo la Busanda kwamba jambo hili lipo katika mpango na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inalifanyia kazi. Mkakati kuhusu Ziwa Victoria tunaendelea nao kwa sababu tuna mkakati wa pamoja kati ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maji pamoja na Mifugo na Uvuvi ili kuhakikisha kabisa maji yale tutakayoyatumia yaweze kunufaisha wananchi katika maeneo yote hayo matatu ambayo nimeyataja. Kwa hiyo lipo katika mipango ya serikali na litatekelezeka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa Wabunge. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata anauliza, je, kuna mpango gani wa kukamilisha mradi wa maji kutoka Ziwa Tanganyika na kusambaza katika mkoa wa Rukwa?
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mhandisi Kundo Mathew.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum Rukwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira inaimarika katika mkoa wa Rukwa, serikali imekamilisha upembuzi yakinifu wa awali wa kutumia chanzo cha Ziwa Tanganyika ambacho ni cha uhakika. Hadi sasa taratibu za manunuzi za kumpata mtaalamu mshauri wa usanifu wa kina wa kutoa maji Ziwa Tanganyika na kuyapeleka katika mikoa ya Rukwa, Katavi mpaka Kigoma zimeanza na zitakamilika katika mwaka wa fedha 24/25.
Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu ya serikali mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wilaya ya Nkasi ina changamoto kubwa ya maji, je, serikali ina mpango gani sasa wa kupeleka mpango wa dharura kiwemo kuchimba visima na mabwawa? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni lini mradi wa Isale utakamilika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuwapigania wananchi wa mkoa wa Rukwa katika miradi yetu ya maji, na hakika kweli tunaendelea kushirikiana naye kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za maji. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali, tuna mpango wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, lakini mradi unaoendelea ni mpango wa muda mrefu, na kweli bado kuna changamoto ambapo serikali tumeamua kuchimba visima vitatu ambavyo vinaenda kutatua changamoto ya maji, na kuna visima vingine vitatu tunaenda kuchimba katika mwaka wa fedha huu, lakini visima hivyo vitakamilika katika mwaka wa fedha ujao. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini vile vile swala la pili, Mheshimiwa Spika, mradi wa Isale mpaka sasa umefikia 75% ya utekelezaji wake, na mradi huo unagharimu takribani milioni 643, na mpaka sasa serikali imeshamlipa mkandarasi takribani milioni 262. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mkandarasi ataendelea kwa kasi ile ile ili akamilishe mradi huu, na tunaamini kwamba kwa sababu mkandarasi mwenyewe anaitwa Vibe International, tunaamini kwamba atakuwa site ili akamilishe miradi hii kwa wakati na wananchi wapate maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Je, ni lini serikali itamaliza kero ya maji katika kata ya Malili, Ngasamo na Shigala wilayani Busega?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuna mradi mkubwa wa Ziwa Victoria ambapo serikali tayari imeshaingia mkataba na mkandarasi na tayari yuko site, na mradi huo utapita katika wilaya ya Busega, Bariadi mpaka Itilima, na kwa awamu ya pili utapita Maswa na Meatu. Lakini sambamba na hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea na miradi midogo midogo. Tuna visima ambavyo vinaendelea kuchimbwa katika wilaya ya Busega na wilaya zingine, lakini nimuombe Mheshimiwa mbunge tuendelee kushirikiana, kwani miradi hiyo itakapokamilika basi tukaendelea kuisemea serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwani utekelezaji wake ni kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Amandus Chinguile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Serikali ina mpango gani wa kutumia mto Ruvuma kumaliza kabisa tatizo la maji katika mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Nachingwea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa mradi huu ni mradi wa kimkakati kwa mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi. Na kwa kutambua umuhimu huo, na waheshimiwa wabunge wamekuwa wakifuatilia sana, akiwepo Mheshimiwa mbunge wa Nachingwea, Lakini serikali inaendelea na mapitio ya usanifu wa mradi huu wa kutoa maji kutoka mto Ruvuma ili afike mpaka Lindi na Mtwara. Kwa hiyo na mpaka sasa serikali imeshafikia katika hatua nzuri, na tuombe tu kwamba pindi tutakapoenda katika hatua sasa ya utekelezaji, Mheshimiwa Mbunge, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba ushauri waweze kutoa, michango yao waweze kutoa, maoni yao tutayapokea na kuyaingiza katika utekelezaji halisi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Vita Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali lini au inaweza kuharakisha kutoa kibali cha ujenzi wa uboreshaji wa maji mji Namtumbo, kwani ipo katika bajeti hii ya 23/24?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Vita Kawawa kama hivi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa tumekutana jana na akawasilisha changamoto hii na nimhakikishie kwamba swala hili nilifikisha kwenye mamlaka husika na tayari kibali kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wetu anasema, sisi Wizara ya Maji lengo letu ni kufikisha huduma ya maji safi na salama, hatutokuwa kikwazo. Kwa hiyo kibali hicho kitatoka mara moja na mradi huo utaanza mara moja bila kuwa na kikwazo chochote. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.